Amen. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo lihimidiwe na Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu kwa sababu tumepata neema ya kipekee tena kujumuika pamoja hapa madhabahuni. Ni ruhusa ya Mungu mwenyewe kwa kweli, wala sio kwamba sisi ni wakamilifu sana, sio kwamba sisi tunampenda sana Mungu kuliko watu wengine ambao labda ni wagonjwa ama wameshakamilisha safari zao hapa duniani. Hapana. Mungu anatupenda na ana makusudi na sisi. Ukiona bado tuko wazima hivi, tunaamka wazima, tunaendelea wazima, yapo makusudi ambayo Mungu anataka tuyakamilishe na kuyatimiza hapa duniani, na ndio maana anaendelea kuachilia pumzi ndani yetu. Ni vyema tukaendelea kuwa wasikivu, tukaendelea kukaa magotini pake ili tuweze kujua ni kitu gani ambacho Mungu anataka sisi tukifanye hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitazidi kukufundisha kuhusiana na somo la kusudi, kusudi lako ni nini hapa duniani, na Mungu atatupa hiyo neema zaidi na zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku ya Ijumaa na tupo kwenye ratiba ya mfungo wetu. Ni mfungo wa masaa 12. Mungu ni mwaminifu sana. Kitu ambacho nimeendelea kukufundisha ni namna ambavyo unaweza ukaendelea kutengeneza alama ambazo itakuwa rahisi Mungu kukukumbuka pindi unapopita kwenye shida, na inakuwa ni rahisi sana kumkumbusha Mungu. Mapando ambayo unayapanda leo hii ama mbegu unazozipanda leo hii ziwe sababu ya kumkumbusha Mungu kwenye kesho yako. Kitu unachokifanya leo hakikisha unakifanya kwa moyo wote madhabahuni, kwa sababu kesho utakitumia kumkumbusha Mungu. Sijui kama unanielewa vizuri. Nilikufundisha habari za Dorcas, tulisoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 9, lakini pia kuna habari kuhusiana na Rahabu. Ukipata muda utasoma kitabu cha Yoshua sura ya 2 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 24. Hapo utasoma kuhusiana na habari za Rahabu, yule kahaba ambaye aliwahifadhi wapelelezi ambao walikuwa wametumwa na Yoshua kwenda kuipeleleza nchi, lakini namna ambavyo alitoa sadaka yake, sadaka ya kuwahifadhi, sadaka kwenye nyumba yake kuwatunza, na baadaye wakala kiapo kabisa kwamba mtakaporudi kuangamiza hii nchi, basi msinisahau, hakikisheni mnanikumbuka. Na wakamwambia kabisa kwamba weka alama kwenye hili dirisha ambalo umetutoa. Ukisoma hiki kitabu utapata haya maelekezo mazuri, lakini ni sadaka ambayo ilikuja kumuokoa Rahabu. Watu wote waliangamizwa kasoro Rahabu na familia yake. Kwa nini? Kwa sababu ya sadaka. Alikuwa na kitu cha kumkumbusha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Viko vitu vingi sana ambavyo unapaswa kuhakikisha unavitenda kila iitwapo leo. Mungu akikupa nafasi ya kuamka asubuhi, Mungu akikupa nafasi ya kuiona siku mpya, hakikisha kuna kitu unachokifanya kwenye ufalme. Be connected. Nataka nikufundishe. Unajua hivi vitu ambavyo nakufundisha ni vya kiufalme kabisa. Yani sijui, yani kama unataka ufanikiwe, unataka umuone Mungu kwenye maisha yako, please hakikisha basi unachukulia hatua kitu ambacho nakufundisha. Hii ni elimu ya juu sana, kwa sababu hapa madhabahuni Mungu alichotuambia ni kwamba tutengeneze mahusiano yetu pamoja na yeye. Kwa hiyo chochote ambacho nakufundisha, chochote ambacho nakupa maelekezo, kama ni namna ya kuomba, kama ni ratiba za kufunga, kama ni swala la sadaka, yani chochote ambacho nakufundisha hapa madhabahuni ni kutengeneza mahusiano yako pamoja na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi vitu vyote vinaimarisha na kutengeneza mahusiano. Tunapozungumzia kuhusiana na swala la kuomba, ina maana unatengeneza mahusiano, kwa sababu hakuna mahusiano bila mawasiliano. Kwa hiyo unapoomba ni kama unawasiliana na Mungu, unamruhusu Mungu aingilie kati mambo yako. Hapo tayari unatengeneza mahusiano. Lakini pia unaposoma Biblia, unakuwa unamsikiliza Mungu anasema nini juu ya maisha yako. Tayari pia unatengeneza mahusiano. Unapoingia kwenye ratiba za kufunga, unatengeneza mahusiano yako na Mungu, kwa sababu unautiisha mwili wako usiwe na tamaa za aina yoyote. Halafu hapo inakuwa rahisi uwepo wa Mungu unatawala juu yako. Tuseme nini kuhusiana na sadaka? Unapotoa sadaka, unatengeneza, una connect moyo wako na uwepo wa Mungu, unaunganisha moyo wako na ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mahusiano ambayo unayatengeneza kwa sababu unapoachilia sadaka. Tumeona sadaka nyingi sana zilileta mahusiano mapya baada ya kuharibika kwa Adam na Eva na kuondolewa kabisa katika bustani ya Eden. Tazama mtoto wao alivyokuja kutoa sadaka, ikapata kibali. Sadaka ya Habili ikapata kibali. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ilivyopata kibali ndo mahusiano mapya yakaja. Sadaka ambayo Mungu aliitoa, sadaka ya mwanae, ikapata kibali, ikatengeneza mahusiano kati ya Mungu pamoja na wanadamu. Unataka mahusiano yako na Mungu yawe mazuri, sadaka yako ni muhimu. Sadaka yako ni muhimu. Kusoma Biblia ni muhimu. Imarisha mahusiano yako pamoja na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikukumbushe tu hivyo vitu kwa uchache sana, kwa sababu ratiba yetu tulionayo leo ni ya kuombea na kutengeneza hivyo vitu ambavyo vitakuwa vinatusaidia sisi kumkumbusha Mungu kwamba Mungu kumbuka niliwahi kufunga. Mungu kumbuka niliwahi kutoa sadaka. Anasema nikumbusheni, nikumbusheni. Unapomkumbusha mahitaji yako, usiache kumkumbusha matendo yako ambayo umewahi kuyatenda madhabahuni. Unapomkumbusha kwamba Mungu tazama naumwa, Mungu kumbuka mimi familia yangu haiko sawa, mkumbushe pia kwamba Mungu kumbuka nimeshawahi kununua mic madhabahuni. Mimi nakupa hizi akili.
Sijui kama unanielewa. Mkumbushe Mungu, kumbuka Mungu nimeshawahi kuchangia kompyuta. Kumbuka Mungu nimeshawahi kuchangia kitu fulani. Hiki kitu kitamlazimisha Mungu akukumbuke na kuyakumbuka mahitaji yako na kukusaidia. Kwa nini? Kwa sababu umeshawahi kuweka mkono wako. Umeshawahi kusaidia injili kwenda mbele. Umeshawahi kusaidia hili kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yetu lisonge mbele. Halikukwama, maana tulipokosa mic ulichangia mic. Mfano, tulipokosa laptop ulichangia laptop. Imagine, na injili imeendelea mbele. Watu wanazidi kumpokea Yesu. Mungu anakutazamaje? Wewe ambaye ulichangia, wewe ambaye ulijitoa. Kwa hizi ni kanuni ambazo unapaswa kumkumbusha Mungu. Usiwe tu unatoa sadaka kikawaida, usitoe sadaka kikawaida. Hata kanisani kwako, sio lazima tu hapa. Hata kanisani kwako unapotoa sadaka, usitoe sadaka kikawaida kama mazoea. Acha kumtegemea Mungu kimazoea. Acha kwenda kuabudu kimazoea. Acha kumjua Mungu kimazoea. Anza kwa utofauti sasa. Ninakupa hii akili. Anza kiutofauti. Muone Mungu ni wa kipekee sana. Mtafute Mungu wako binafsi. Sio Mungu wa kikanisa, sio Mungu wa ujumla. Sijui kama unanielewa. Sio Mungu wa ujumla. Anza kumtafuta Mungu binafsi sasa. Tengeneza ratiba zako. Kama unatoa sadaka, mwambie Mungu nataka nikuone kwenye sadaka zangu. Na wakati mwingine unapopita kwenye shida, mwambie Mungu naomba ukumbuke sadaka zangu. Baadaye nitakuja kukusomea habari za Kornelio kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 10 na kuendelea pale. Mungu akamwambia maombi yako na sadaka zako zimepata kibali, zimepata kibali. Maombi yako na sadaka zako. Ina maana maombi pamoja na sadaka vinaenda pamoja, zimepata kibali. Nitakuja kukusomea baadaye. Lakini ni kitu ambacho Mungu anataka tukijue, na tukianza kuishi kwa mfumo huo tutaanza kuona mkono wa Mungu kwenye maisha yetu. Na kutakia ushindi mwema kabisa kwa haya masaa 12. Mungu na awe nawe, nguvu za Mungu ziwe nawe, kusiwe na kushindwa kwa namna yoyote katika mfungo wa leo, na Mungu akukumbuke. Mungu atakukumbuka kwa ulichowahi kukifanya madhabahuni na kwa utakachokifanya madhabahuni, kwa kudhamiria kabisa. Kama ulifanya kipindi kile ulikuwa hauna uelewa, fanya tena. Na sasa hivi mwambie Mungu, najua kati ya deal, niseme nini? Niseme deal, mpango, kati ya ahadi ama naweza nikasema mkataba ambao unaweza ukapanga na Mungu. Hii ni issue kabisa. Mwambie Mungu, sawa Mungu, mimi nataka niitegemeze madhabahu. Mungu, mimi najitoa sasa hivi kufunga. Mungu, mimi najitoa sasa hivi kukutafuta. Mungu, mimi nataka niachilie kitu fulani madhabahuni. Hili ni dili kati yangu mimi pamoja na wewe. Naomba usije ukaisahau familia yangu. Kama Rahabu aliokoa familia yake kwa sadaka, una uwezo wa kuiokoa familia yako, una uwezo wa kuokoa ndoa yako. Nisikilize vizuri, watu wengi sana wamekuwa wakifanya vitu kimazoea. Usitoe sadaka kama unaachilia tu, kama unaachilia tu madhabahuni. Hapana, toa sadaka ukiwa unaona kabisa naweka kwenye mikono ya Mungu, nampa Mungu hii sadaka yangu, inatoka moyoni mwangu. Hili ni fungu la 10. Hii ni sadaka ya shukrani, haya ni malimbuko, hii ni sadaka naiweka kwenye mikono ya Mungu. Ukiwa una akili hiyo kwamba unaweka kwenye mikono ya Mungu, lazima ije izidi na kuongezeka tena, na hakitaonekana kwamba kimepungua kwako. Nisikilize vizuri, zile 90% zitazidi maradufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Baadaye tutapata muda tena. Haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia, na mimi naitwa Innocent Mashauri. Mungu akutunze kwa ajili ya utukufu mkubwa ambao ana mpango wa kuuachilia kwenye maisha yako. Shalom.
Wa kuabudiwa na kuheshimiwa ni wewe Mungu pekee. Malaika wanakusifu, watakatifu twakuabudu. Oh, Mfalme umeinuliwa.